Sijaona.
Ah, mke wangu,
Niambie mume wangu.
mimi ndo naelekea safari. Gari yenyewe naona kama imeshafika, wameshaniibia.
Sawa mume wangu, mimi nakutakia tu safari njema.
Basi sawa, ila ubaki salama na ndugu yangu, japo kuna mistake zimejitokeza, ila nikitoka safari yangu nitakuja nimwonyeshe.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, ufanye wepesi basi.
Sawa, mimi pia.
Nakupenda. Sawa, usichelewe mume wangu.
Haya, sawa. Nitakukumbatia mimi. Jamani.
Ufike salama basi.
Basi sawa, mimi nikuache.
Sawa, kwa heri.
Haya.
Kwa heri mume wangu. Nitakumisi.
Naam.
Poa mzima.
Mimi
Niambie.
vipi, mume wako kasharudi?
Mume wangu bado hajarudi.
Mbona amechelewa sana?
Hamna tu mihangaiko ya hapa na pale.
Ah.
Kuna nini sasa?
Wewe unajua nilikuwa nakuja hapa nyumbani. Nashukuru nimekutana naye hapa, niona bwana nikuulize.
Ah, basi sawa. Basi wewe nimwambiaje?
Mwambie nikuja hapo nyumbani. Na shida naye?
Basi sawa, mimi nitamwambia.
Poa basi, mimi ngoja nielekee.
Basi sawa, mimi naelekea hivi.
Poa.
Kwa heri. Hivi mume wangu mgeni wako ataondoka lini kwani?
Kwani kuna tatizo ambalo lililotokea?
Hakuna, la mimi simtaki ndani kwangu, nakuomba aondoke.
Sasa mke wangu, yule ni ndugu yangu, siwezi nikamfukuza. Ataondoka pale atakapomaliza mihangaiko yake aliyokuja huku kuifanya.
Kwa hiyo ndugu wote hajaona kwa kuna ndugu yake wewe tu au?
Kwani ndugu yangu kuja kwangu pia kuna kosa?
Kosa alipo mimi simtaki. Nimekupenda yeye, sijampenda yeye.
Basi tumvumilie, ataondoka tu.
Nimechoka kumvumilia kwa kweli jamani, nakuomba aondoke.
Kwani kuna kitu kakuuzi?
Hajaniuzi ila nakuomba aondoke humu ndani, simtaki. Hebu nielewe Kiswahili basi.
Sawa mke wangu, mimi nitajaribu kuongea naye na nimtafutie sehemu nyingine ya kwenda kukaa.
Hiyo hapo utafanya vizuri.
Kweli.
Wenyewe wanasema kwa Kiingereza sijui I swear to God sijui.
Sawa, mimi nataka nikufurahishe wewe.
Mimi nataka nifurahi maana naona ni banabana tu humu ndani, mtu atoke ng'ang'ania ng'ang'ani kama kanioa yeye kitu gani?
Haya, usijali, sawa, mimi nimekuelewa, ataondoka.
Ndio hivyo aondoke.
Kweli. Sawa, unyoa sasa unapendeza.
Kweli nimependeza na hivi.
Ndio.
Haya sawa mume wangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo umepika nini?
Haya sawa. Nipika ubwabwa na maharage. Sawa.
Huwa nataka nikaule lakini
Sawa kaa mimi bado niko hapa hapa mume wangu.
sasa nani wa kunipakulia ndani leo?
Basi sawa.
Kwanza poleni sana, haswa pole wewe. Na wewe rafiki yangu nishakukataa sio mara moja sio mara mbili. Uache kudandia dandia vitu usivyovijua. Kwa hiyo haya ndio matokeo yake. Na mara ngapi nakwambia kama kitu ukijua usiulize? Si uniulize kwanza mimi, wewe mara ngapi unaniuliza mimi vitu vya msingi? Lakini wewe kila unacho ukiona tu imepita basi unaona hii kabisa ya kwangu, unaiweka. Ukiona hii imepita hii mpo nzuri unaichukua. Tena wewe kwa una haya hadi wanawake wa rafiki zako. Sasa leo huyu ndugu yako.
Shut up.
Shut up ya nini?
Usiendelee kuongea ujinga. Yaani mmeshafanya ujinga, mnaendelea kuongea ujinga. Wewe mwanamke, kama ulikuwa unajua kabisa unatumia dawa, kwa nini hukuniambia siku ile nilipokuona bafuni najichekesha?
Si ulitaka mwenyewe?
Ah, sasa sikiza, mimi ni kisiki cha mpingo, mimi sifagi kizembe. Nitakufa wajinga jinga nyie wote.
Sasa ujinga wewe mimi nipo.
Wewe sasa wewe haupo, wewe mwili wako unauona wewe.
Mimi mwili wangu ndio nilivyo, lakini hapa kikubwa tunachokitafuta ni solution.
Ah.
Wewe uelewane na ndugu zako, ndio kuelewana na muendelee kutumia dozi, wewe ampelekeni kituo cha afya wakachukue dozi.
Umesikia wewe mpumbavu wa maisha. Nyie kama mmefanya mchezo siku ile utegeshe. Kwanza bafu gani amweke mlango? Kama si kunitega ili mniue. Sasa sikiza. Kama mnaniona mimi ni fala, mimi sifagi kizembe. Niwaambie kabisa.
Mimi nimetokaga kwenye mafuriko hayo ambayo kijijini kwetu walibaki watoto wao
Nisikilize wewe, au ni mafuriko, lakini hapo tunajali afya yako. Afya yako na damu zako zote zishakuwa chafu, zina virus.
we.
Ukachukue dozi.
Kwanza yenyewe ni siku tatu kuchubuana. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna matatizo. Wewe una matatizo yako na una matatizo yako, naomba mkatibia. Mimi tena mniondokea hapa nyumbani.
Kwa hiyo
Sina maradhi na sihitaji maradhi.
mke wangu umemtumia na bado kibesi unapandisha. Hutaki kuelekezwa.
Sio, sikiza, usiseme mke wako, sema mgonjwa wako nimemtumia. Na mnaenda kufa wenyewe, mimi mzima. Taarifa, yani taarifa tu hamna, mimi sina amani.
Yaani nyinyi wote ni wagonjwa.
Na kama ni mgonjwa, abadan utaniona natumia dawa. Ukiniona na meza dawa, jua naumwa kichwa tu ni we.
Utatumia dozi. Dozi lazima utumie. Na kama hujatumia dozi, hey, utakuwa mwembamba, mimi nitakuwa mnene.
Sawa, sawa.
Anataka kufa huyu.
Kufa kwani mimi nimezika babangu alikuwa na malaria, naumwa.
Oya, hapa hamna solution. Hapa solution hamna. Wewe kaita hivi tuelewana, lakini umeelewana hakuna.
Mimi siwezi kuelewana na nyinyi.
Tumia dawa.
Dawa ya nini? Wewe utumii. Situmii dawa.
Mimi naondoka zangu.
Nakwambia ukiniona na meza dawa, jua ni ya malaria au naumwa na kichwa.
Basi na mimi ukiona umezidiwa usinipigie simu kuja hapa kukuuguza, sababu wewe ni mbishi.
Hiyo dawa sawa. Na nikifa msinizike, muone kama mtaulizwa na serikali.
Hakuna shida. Hakuna shida. Sasa tuone kama utakuja kupona. Mimi naondoka zangu.
Nikifa mniache, muone kama hamjanukiwa.
Ah,
Kwani mimi nikifa na shida gani? Si nyinyi ndio mtabaki na harufu.
yaani wewe mbishi kama shipa, mimi naondoka zangu naona kikao chenyewe hata kieleweki.
Hawezi kuniona hivi dawa dawa.
Utumie dawa.
Tumieni wenyewe Fatuma. Chumba Fatuma Rajabu Selemani Abigadi Asumani. Ni dagaa, nitumie dawa ni dagaa.